Siku ya pili ya maandamano yaliyoitishwa na muungano wa Azimio la Umoja ilianza kwa kukwamizwa kwa shughuli muhimu hasa jijini Nairobi, huku wasiwasi ukizidi kutanda kutokana na athari za maandamano hayo siku ya Jumatano. Kukamatwa kwa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kulizidi kuzua mdahalo mitandaoni, huku mkewe Frida Ongili akieleza kwa kina kilichomsibu mumewe.
Hi everybody, my name is Frida Ongili. I am wife to Babu Owino. Yesterday in the evening, he called me at around 11 p.m. and he told me that he is at the airport. He had just landed. He's being detained by the DCI and being arrested. He told me he would try to call me again after that, which he hasn't been able to. His phone went off and it has been off ever since. From today in the morning, all I've been doing is searching for him. I started at the DCI headquarters. I was directed to go to the airport. I went to the airport, to the police station. He was not there. Went to Muthaiga Police Station, Gigiri Police Station, Kilimani Police Station, Kileleshwa Police Station, Embakasi Police Station.
Huku haya yakiendelea, aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga pia alitiwa mbaroni huko Kajiado. Kulingana na babake Stephen Njoroge, Maina alitiwa mbaroni kunako saa 2 usiku wa Jumatano baada ya maandamano, huku magari manne ya polisi yakifika nyumbani mwake na kumtia mbaroni Maina, ndugu zake wawili pamoja na mpambe wake aliyetambuliwa kama Olelekisha. Awali siku ya Jumatano, muungano wa Azimio ulitangaza kuwa mlinzi wa kiongozi wao Raila Odinga alitekwa nyara, matukio yaliyozidi kuibua wasiwasi mkubwa. Asubuhi ya siku ya Alhamis kulishuhudiwa kizaazaa katika kituo cha polisi cha Wang'uru huko Mwea baada ya kubainika kuwa Babu Owino na Maina Njenga walikuwa wamezuiliwa pale, familia ya Babu Owino ikitaka kuachiliwa huru kwa mteja wao. Katika mtaa wa Mathare, biwi la huzuni limezidi kuwagubika wakaazi baada ya maafa makubwa kuwakumba katika maandamano. Michemko imezidi kushuhudiwa mitandaoni baada ya picha kusambaa zikimuonyesha polisi asiyekuwa na sare rasmi akishika doria huko Mathare, tetesi zikisema kwamba alionekana akimpiga kijana mmoja risasi. Video ya polisi aliyeonekana kujitia kuwa mwanahabari na baadaye kumkamata mwandamanaji mmoja vilevile imekuwa sababu ya hamaki kuu, huku muungano wa wanahabari nchini ukilaani kisa hiki vikali. Jijini Nairobi, shughuli zinaonekana kukwama kwa siku ya pili sasa, huku biashara nyingi zikisalia kufungwa kwa hofu ya kuharibiwa na maandamano. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.